Ndugu yangu hapa mimi nakiona kitu. Hebu niambie mimi na shida gani kwako? Kwa sababu kila ninachokifanya kwako nakosea. Kila ninachoongea hapana, hapana. Ndugu yangu kwani kuna shida gani? Hebu liweke sawa kwenye hilo kwanza.
Shida yako wewe, unaamini wale ambao wanakugonga kisogo na kukuchekea usoni, kumbe ndo unazidi kuharibikiwa. Lakini mimi ambaye nakwambia ukweli, unaniona mbaya. Shauri hilo.
Ndugu yangu nao umezidi. Hata nikaongea kitu kimoja basi ukaniunga mkono mtu kama mimi hakuna. Kila kitu hapana, hapana, hapana. Ndio nini ndugu yangu? Basi na wewe ndo wale wale tu.
Udugu, mwalimu leo anakuja kukutembelea na kukupa mkopo. Sasa hapa mimi nafikiria sijui nikuunganishe na nani. Yaani mimi nataka upafanye kwake ndo pawe kwako, ili mwalimu aje akague kisha aendelee na mambo mengine, maana sijui tukaumbuka shoga yangu. Na hii ni kwa mara ya kwanza tu kwenye mkopo, lakini mikopo ijayo hakutakuwa na shida kama hii.
Mimi ndugu yangu hapo nipo tu kama vile bendera fata upepo, shoga yangu. Na wewe ndo mwenyeji wa haya yote, kwa mimi nakusikilizia tu wewe.
Basi haina shida, wacha mimi nikajiandae nifanye fanye mambo yangu, nikiwa tayari tu nitakupigia. Tuende mapema tukatafute hiyo nyumba mzuri, mambo yasiharibike. He, mwalimu anaweza akafika hapa kila kitu kaa bado.
Basi sawa, hamna shida. Ngoja na mimi niende nyumbani. Ila nasikilizia tu simu yako. Ikiita tu chap kwa haraka.
Ah, poa, karibu.
Na baadaye.
Haya.
Bwana, kuna jambo nilikuwa nimesahau kukuambia. Juzi kati wakati tunaongelea masuala ya kwenda kwa mganga, si ndo akaja bwana Mabwanga nyumbani.
Mabwanga yule mzee, yule mganga?
Huyu huyu mganga kifupi kama mtungi wa gesi.
Imekuwaje?
Eti anataka kunipa dili. Sasa uliza dili gani?
Dili gani?
Nimtafutie nywele za mtoto kuanzia umri wa miaka 3, afu yeye atanipa 50,000. Mimi ile dili nikalikataa, nikamwelekeza kwako.
Ni kweli kwangu mimi alikuja. Na mimi sikuweza kukataa hiyo dili ndugu yangu. 50,000. Na maisha yalivyokuwa magumu ndugu yangu. Bahati nzuri alikuja mama na mtoto. Nikachukua nywele nikamfungashia, nikampelekea, bwana mzigo wako huu hapo. Pia 50 yangu nikachukua nikalala mbele. Hivi kweli mwanangu ile 50 ya kukataa rafiki yangu na usawa huu? Nywele tu, nywele rafiki yangu.
Ah, mwanangu umekosea sana.
Sasa nimekosea nini?
Umekosea kishenzi afu umekosea pakubwa. Sababu hawa waganga wa kienyeji hujui hivi vitu wanaenda kufanyia nini. Alafu chochote kitakachomkuta yule mtoto kibaya na wewe utakuwa umeshiriki.
Nywele. Ah, ashe, nimeshiriki nini wakati mimi nimechukua hela yangu nimelala mbele.
Sasa una utu.
Mbona mwanangu unajifanya una imani kali sana wewe? Kweli kabisa, yani unakataa 50.
Kwa hiyo unataka kuniambia siku akija akakwambia bwana nataka nywele za Chiriku unampa?
Ah, hapo siwezi. Ah, wewe ndugu yangu bwana.
Ah, ushanikata imani mwanangu.
Wewe hamna.
Wewe sio mtu mzuri kumbe.
Wewe mwanangu bwana, siwezi kufanya kitu kama hichi cha ajabu hata siku moja.
Ah. Sijategemea Eriki mwanangu.
Hamna, hapana, hapana. Unajua ngombe kitu bwana, maisha magumu sasa hivi 50 kweli, afu siku kaja sina hata mia. Sina hata mia. Anaeleza habari za nywele, nywele tu. Kila siku tunanyoa na manywele mangapi ndani hapa?
We mtoto wako ungeweza kumpa nywele zake?
Shoga, tatizo ndo hilo. Nitapata wapi sehemu ya kuonyesha? Lakini mambo mengine yote yako sawa.
Sasa hapo udugu, tumsubiri Mama Madebe. Mama Madebe kwenye swala la mikopo yuko vizuri. Na akija hapa lazima kuonyesha sehemu ya kuonyeshea. Lakini udugu, kwa nini tusiende kwenye chumba chako?
Mume wangu leo yupo. Yaani anazunguka hapa hapa. Na isitoshe mume wangu hataki kabisa kusikia masuala ya mikopo. Yaani akisikia anaweza hata kuniua. We. Sisubutu.
Kama hivyo kweli shoga yangu leo itakuwa changamoto. Lakini bila huyu mumeo huyu leo kuwepo hapa nyumbani, yani kila kitu kingeenda sawa.
Basi sawa. Ngoja niendelee kumsubiria mama Madebe. Natumaini atafanikiwa.
Msubiri. Tuendelee kula basi udugu wangu.
Bwana wewe kula bwana.
Kwa tena hutaki kula. Mambo yanakuchanganya mpaka kula hutaki.
Sikiliza mwanangu Simigo.
Niambie.
Jeshi langu mimi sijatokea maskani kwa sababu mtaani kwangu machule chuma. Mdogo wangu Zena kazingua kinyama unyama yani.
Sena kafanyaje tena?
Zena mdogo wangu ni mjamzito. Kuna boya kampa kibendi mdogo wangu Zena. Nimechanganyikiwa kichwa wangu. Mimi Zena nimechukua yule, nimekinda nimeponda kama nataka kuua chuma.
Afu Zena kuja kunipangilia misondo sio. Ananiambia kama mkubwa, dole gumba, mimi alonipa ujauzito ule sio mtu wa huku, ni dereva wa malori, alafu sasa hivi uko nje ya nchi, alafu mwanangu kila nikimpigia simu hapatikani. Sasa mimi nafanyaje hapo Smigo?
Ah, oa mwanangu Gumba, huyu mwamba mwanangu nimemind kinyama unajua. Oa, yani nimemind kishenzi. Yani laiti kama angekuwepo huyu mwamba tayari tumeshamnywa supu. Tili tala tunammaliza kimya kimya. Yani ana bahati kasepa. Alafu unajua nini Gumba? Ah, watoto wa kike mwanangu sometimes mazingzong. Yani hawaeleweki. Ukimwazia sana ile afu kamfikiria sana anaweza kukupeleka lumango ujue. Kwa sometimes moja achana nao. Wanatia hasira kinyama yani.
Mimi nimekusoma kanali wangu stopa jeshi nondo mwanetu. Mimi niache basi nikandae mazingira yangu. Mimi najua hatujaingia working mwanangu, muda umepita. Sasa mimi natamani kwanza niende hapa nikandae vitu vyangu nikaweke mazingira, kesho tunaingia mzigoni mwanangu. Ila nini? Yaani mimi nilitamani huyo boy ambaye amempa ujauzito mdogo wangu Zena mwanangu, kama angepatikana akaonekana, unachagua mawili kati ya moja, kufukiwa akiwa hai au na yeye apewe ujauzito kama alichomfanyia mdogo wangu Zena.
Oya Gumba, one day yes mwanangu, kuna siku mwanangu atajaa. Yaani siku tili tala huyu hapa na wauni. Oya, tunamfanya kitu hamna nini, tunamnywa supu yani baridi barafu na hatuambii kitu. Kwa hiyo mwanangu wewe zingatia hivyo.
Wasikie mwanangu, hapa sasa hivi mwanangu mimi nasikia mbuyu mbuli mbwambwe.
Nipangilie. Hivyo.
Sijui nini, haikatoksi haipingwi mwanangu. Mimi acha nikajipange mwanangu, afu tutakutana kwenye mazingira mengine.
Haikatai. Baridi hizo hizo mwanangu.
Ujue wewe sasa hivi ni kama mjane. Na huyo mwanaume alokupa huo ujauzito mimi nahesabia ashavuta. Kwa hiyo mimi ndo nitasimamia show zote kuanzia mtoto yuko tumboni mpaka anazaliwa. Mimi ndo baba yake na nitakuwa anko wake pia. Kwa hiyo ukiwa na shida ya jambo lolote niambie mimi.
Mimi nashukuru sana kaka, kama umeamua kunisaidia mdogo wako kwa moyo mmoja, kwa sababu nishapoteza matumaini ya kuishi kabisa. Nilichukua naanza na kujiua tu, nilikuwa nahisi kama dunia yote imenielemea.
Hapana Zena, ndio maana mimi niko hapa. Wewe unachotakiwa ni kuondoa unyonge na kuweka ukakamavu. Mimi nitastendia kila kitu. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, unasikia?
Sawa kaka, Mungu akujalie riziki na moyo wa huruma na kujali kakaangu.
Shika hiyo. Ukijisikia hamu ya kitu chochote utanunua, na kama ikiisha utanambia, sawa?
Sawa kaka, asante.
Mimi nataka anko atoke akiwa salama afu awe mjanja kama mimi. Sawa?
Asante.
Tunze anko bwana.
Ehe. Umesema kuna kitu nataka kuniambia. Haya. Kuna shida gani?
Shida ipo kwa mume wangu Maliki baba.
Maliki kafanyaje?
Maliki hata simuelewi. Kuna mwanamke ni chizi chizi kabisa. Anakuja karibu kila siku nyumbani kwetu. Aongei chochote zaidi ya kumuita Maliki na nyimbo za mapenzi akimuimbia.
Sasa Maliki yeye kasemaje katika hili?
Maliki yeye anasema amjui na anasema ni chizi tu kama machizi wengine. Na nikimuuliza kwa nini anakuja kwetu na kukuita wewe, anabadilisha mada. Anasema tuachane na hayo, ni story ndefu. Mimi hata sielewi baba.
Hapa kutakuwa kuna namna si bure. Na kwenye ratiba zako leo ni zamu ya nani?
Zamu ya Chiriku.
Sasa wewe nenda kwa Chiriku. Alafu yu Maliki na chizi wake niachie mimi, nitajua nafanyaje. Sawa?
Sawa.
Timbwili jama, timbwili leo, ona timbwili mama, timbwili leo, kuna visa na vituko sana, timbwili timbwili leo, ombe Mungu salama, timbwili leo, ili timbwili jama, timbwili leo, ona timbwili mama, timbwili leo, kuna visa na vituko sana, timbwili timbwili leo, ombe Mungu Cha machozi moyo kuuma sana, na ndoa zote kuzitia doa. Kiwa mkabaji unatafuta timbwili, dada changu doa unatafuta timbwili, baba mwenye tamaa unatafuta timbwili, mimba za utotoni unatafuta timbwili, timbwili timbwili.